Halo. Naam. Jambo, habari? Kwa usalama, umeshafika da? Safari ilikuwaje? Katika lango la AB3 hatari. Nani nini tena? Bado mashambulizi ni makali katika lango la AB3. Wanautoa jezi namba 10 anacheza Mkongwe. Mkongwe anakokota 2-3. Luba Sadiki. Luba Sadiki. Bado Diwani wanafanya udambu udambu hapa. Morrison jezi nambari 16 mgongoni anakimbiza 2-3. Hatari katika lango la AB3, hatari hatari. La. Nini ile Morrison? Ni wa kurusha kuelekea katika lango la Diwani Umoja. Pogba mchezaji nambari 9 mgongoni wa AB3 anashambulia. Bado mchezaji namba 12 katika lango la Diwani Umoja. Luba anayo. Hatari katika lango Luba. Dedi ampiga pasi fyongo kuwahi kutokea. Ameshindwa. Hali bado haijawa vizuri. Morrison. Refa anasema ni mpira wa adhabu kuelekea katika timu ya AB3. Luba anampa Morrison. Honore anaipiga 2-3. Sadiki anamtazama Isa Deblo anampa Sadiki namba 12 mgongoni, amepoteza nini hiyo mkongwe. AB3 bado kwenye mmiliki wa mchezo. Wapi, kila mmoja anaipiga pasi fyongo hazijakaa. Bado Diwani anashambulia. Nini hii? Hatari katika lango. Hehe.
Upewe ni
Dakika 4 na Diwani anashambuliwa. Bado mpira hujatoka.
Dakika 90 zimemalizika katika dimba hili la Eletra la Baba Juma. Palikuwa na mtanange mkali kati ya AB3 dhidi ya DE Umoja. Mechi imemalizika kwa 0-0. Endelea kufuatilia matangazo yetu katika mechi zijazo. Hii ni Moze Public TV. Asante sana. Ya kuongea na goalkeeper wa timu ya AB3 ambaye mashabiki wa timu ya AB3 ni shangwe na vigeregere kwa sababu yeye ndiye anaonekana kuwa nyota wa mchezo wa leo. Tupate maoni mawili matatu kutoka kwake. Kaka, mambo vipi?
Shwari.
Hongera kwa mchezo mzuri.
Asante.
Nadhani leo jicho la AB3 lipo mikononi mwako, nadhani umefanya kile walichokijituma, walichokutuma. Hongera kwa hilo.
Asante.
Unawaahidi nini mashabiki?
Nawaahidi nitaendelea kufanya vizuri zaidi.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Samuel Joseph.
Huyu ndiye Samuel Joseph, goalkeeper namba 1 wa AB3 ambaye ndio jicho pekee liliweza kuiokoa AB3 kwa siku ya leo. Hii ni Moze Public TV, fuatilia matangazo yetu online, andika YouTube Moze Public TV. Mashabiki ni wewe. Katika eneo la timu ya captain ambaye ni Isa Diwani Umoja, tusikize maoni yake kutokana na mchezo wa leo.
Anaongea hapa ni captain wa D1. Tumeshukuru sana, mechi imeisha vizuri, ila hawa jamaa refa amewatetelea sana. Kwa hiyo mpira ni hivyo tu, ni kawaida. Kwa hiyo kiufupi ndo machache hayo ninaweza kuongea.
Tutegemee nini katika mechi zijazo?
Na?
Tutegemee nini katika mechi zijazo?
Hizo mechi zetu zinabaki, tunasubiria tu ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo tunajiamini na hata ubingwa tutachukua.
Asante sana. Hayo ni maoni ya captain wa Diwani Umoja, amesema kwamba mechi imemalizika licha marefari kutokuonesha upande, hali ambayo ilikuwa si shwari katika uwanja huu wa Baba Juma. Hii ni Moze Public TV, unaweza ukapata matangazo yetu kwenda YouTube ukaandika Moze Public TV. Usikose kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu. Asante sana. Ni mtangazaji wako Uncle G. Aiza, unaweza ukapenda ukaniita namba 9, niliweza kustafu bila goli lolote. Asante sana.